Yo, uhali gani mtazamaji wa TaiMedia? Niko hapa kukusogezea update ya msanii Meja Kunta. Anaonekana ananyoa kipara huku akivuta sigara. Kitendo hiki kimewacha watu hoi kwa sababu wanajaribu kujiuliza, je, ni muda gani baada ya kupata msiba mzito kama huu unaruhusiwa kuvuta sigara? Tunajua kunyoa kipara ni utamaduni wa Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Kuhusu hiki kinachoonekana hapa akiwa ananyoa sigara, ni muda gani sahihi ikiwa ana siku 3 tangu amemzika baba yake? Wewe mdau wa TaiMedia, tuachie comment hapo. Je, kitendo hiki kipo sahihi ama ndo hayo tu mambo ya kidigitali? Basi tuachie comment yako hapo, mtazamo wako. Je, swala hili ni sahihi ama kijana wa watu ndo hizo stress za msiba? Pamoja na yote, tumpatie pole sana kijana, maana kwa ndani ya miaka 3 kapoteza watu wake muhimu sana. Usisahau kutufollow kwenye Instagram tusome TaiMediaTz, TikTok TaiMediaTz, YouTube TaiMediaTz. Bana, tufollow kwa update zote za mjini, habari mpya, siasa, burudani na michezo. Karibu sana. Like, share, comment, mwambie na mwenzio. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, ni halali kijana hiki anachopitia, kwa sababu ndani ya miaka 3, namaanisha 2024 amempoteza meneja wake mwanadada Dida Shaibu, lakini 2025 amempoteza mama yake kipenzi, mama yake mzazi, na sasa 2026 amempoteza baba yake mzazi. Ni kijana mdogo, kwa haya anayopitia ni mazito sana. Kama una lolote pia la kumshauri, basi we comment hapo chini. Kijana naamini atapitia kwenye comment. Karibu sana, unaweza kumshauri chochote, unaweza kudondosha comment yako chochote, lakini pia unaweza ukaenda kwenye page ya Meja Kunta kumpatia pole na kadhalika. Sisi wote kama vijana, asante sana.